Hichi kitabu nakijua. Hata Wapentekoste akienda kushuhudia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminiye asipotee,
Ndiyo.
Bali awe na uzima,
bali
Awe na uzima wa milele.
hako ndo nakotaka, bali.
Awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele. Tutamwona Mungu.
Amen.
Eh.
Sasa nataka nikuulize swali, awe na uzima wa milele au aanze kungojea uzima wa milele?
Awe,
Aaminie awe na uzima wa milele au aanze kungojea uzima wa milele?
awe
Lini?
Awe nao
Yaani aaminie, ukishaamini tu manake uanze kuwa na uzima wa
wa milele.
milele.
Uanze, sio utaanza.
hiyo nayo kuonyesha ni Biblia, sio vile ulivyoelewa wewe. Ukitaka uelewe, twende Yohana 5. Hiyo 3:16 mnaijua. Twende Yohana 5. Yohana 5. Tuone uzima wa milele watu wanakuwa nao baada ya nini? Sasa wakati mwingine unaangalia haya mafundisho haya nilifundishaga 2011 wakati naanza kanisa. Mafundisho ya uzima wa milele nilifundishaga 2011. Sasa hivi pale kanisani nasema hata nisipofundisha swala la uzima wa milele utakuwa unaliona tu kwenye miili ya watu.
Ni uhakika
Amen.
Ya, unaliona tu kwenye miili ya watu na wewe unaanza kusema wapi, nadhani na mimi ugonjwa hautaki kukaa kwenye mwili.
Inawezekana.
Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa siongeagi kwa sasa.
Amen.
Nasema kila mgeni atakapokuwa anakuja akiviona kwa watu atakuwa na yeye anaanza kuona na mimi hata maisha yanawezekana.
Amen, amen.
kweli.
Kwa sababu injili ninayoijua mimi, injili kabisa sio ya maneno.
Amen.
Amen.
Injili ninayoijua mimi ni ya maisha.
Ya maisha
Kweli. Kweli.
Injili ni ya maisha. Yaani pasipo maneno maneno, watu wakisha kukutazama waseme huyu ni mlokole,
sawa. Amen.
Amen.
huyu ni wa mbinguni.
Naam.
Usiseme naenda mbinguni, watu wenyewe wewe wanasema huyu sio wa duniani.
Asante. Amen. Asante.
Yaani hata muonekano wako, hata nimekwambia hivi, kuna maneno huwa nazungumzaga mimi, hata ukiyasikiliza, ukiyatafuta kwa wataalamu huyakuti, ukiyatafuta kwa wasomi huyakuti,
Kweli kweli.
Kweli.
Kabisa.
ukiyatafuta kwa Pentekoste huyakuti.
Uyakuti.
Ukinitazama sawa sawa, sio watu, hata mimi kuna wakati najiona kwamba hapa nilipo siongei mambo ya duniani.
Ndio. Amen.
Hata mtu akiniangalia vizuri, kuna wakati mwingine ukiniangalia vizuri, kuna mtu anasema huyu sio mchungaji tunayemjua, huyu ni kama ni Elia yuko hapa, tuko naye.
Kweli kabisa.
Ah, kweli
Kweli.
Nakuwa ni mimi, lakini kuna level huwa najua tena sio mimi kuwa mgumu kwenye ulimwengu wenu na kuongea ya kwenu haya nalazimisha sana.
Amen.
kweli kweli.
Kwa maana vijana fulani wao wananinukuu nikiongea kwenye mtandao, akasema ikiwa ninaongea mambo ya ulimwengu hamunielewi, je, nikiongea mambo ya mbingu mwaweza kuelewa? Sijabadilika sana kiasi hicho, lakini bado niwaambie tu, kushuka huku chini kuchukuliana na nyie najitahidi kweli.
Sana sana sana.
Sana sana.
Vinginevyo tu mengi hapo unaweza ili sijamuelewa. Na mimi nikihubiri nikaona mengi hamunielewi, huwa sichelewi kusema jamani, naomba tu nitawatumia watu. Lakini hapa neema ipo.
Amen.
Amen.
Hapa neema ipo.
Amen. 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 Amen.
Neema ya kunisaidia tu mimi niongee yanayoeleweka, lakini pia na neema ya kuwasaidia nyie kuweza kuelewa yale ambayo Mungu amekusudia muyaelewe.
Amen.
Neema ipo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba tuko pamoja mpaka hiyo kesho, na kiko kitu tu Mungu anafanya, kwa sababu wakati mwingine uelewa pia nilio nao Mungu hafanyi kwa sababu tu watu wameelewa.
Amen.
Kuna wakati Mungu hufanya kwa sababu watu wako tayari.
Amen. Kweli.
Anajua uelewa, wataelewa mbele ya safari.
Kweli.
Yaani kama hili la uzima wa milele limehubiriwa. Kama ni wainjilisti wa EAGT akina Rweyabura asema siku moja Tutakwenda kumlaki mwana wa Adamu pale mawinguni.
Siku moja. Haleluya.
Hapo tutarukaruka kama ndama tutakapoishi kwenye ulimwengu usio na magonjwa, ulimwengu usio na kansa.
Kama ndama. Eh.
Ipo wengine watalia na kusaga meno.
Eh.
Mpaka unaposikia hiyo unasema, unakuta matende mimi pale mnapodusha matende ndio ninapochokaga. Yaani pale mnaposhangilia mmejitanda na minguo humu, utakuta hata kuoga hajaoga huenda siku 2 au 3.
Eh.
Wokovu umeshindwa hata kumsaidia kujua kwamba uchafu ni dhambi.
Ah, ah.
Hatujawahi soma.
Yaani umeshindwa hata, ila anaenda mbinguni hata kujua tu uchafu wa kutokuoga ni dhambi.
Uchafu wa kiroho.
Ila washangiliaji wakubwa kwenye mikutano wanaokuwaga na mitawi mikubwa, unakuta ni wale ambao hawaogi.
Eh. Eh. Kweli.
Hawaogi. Hata mswaki hana. Kama anao wa 300 nao kasugulia miezi 6, umekaa hivi. Mpaka siku anayeanza kuja kusugua meno akinunua mswaki mpya, unatoa damu damu. Ndio nikujulisha, unapotoa damu damu manake fizi zilianza kuoza.
Oh.
Dakika yoyote utakuwa na meno mabovu na meno yatakuwa yanang'oka ovyo kwa sababu ya kutokuyasugua sawa sawa.
Ah.
Unaanza majaribu. Meno yangu majaribu, kumbe majaribu ni huku kichwani, wokovu haukusaidii hata kununua mswaki wa kueleweka.
Eh.
Uchafu wa kiroho.
Mimi kanisani nilishasema mswaki wa 300, 400, 500 marufuku.
Eh.
Najua mibovu.
Eh.
Mimi nishaagiza mswaki lazima uanzie 1000 kwenda juu.
Amen.
Na usiwe na mswaki ambao umekaa hivi. Unavyoanza tu kuchanua hivi, tupa, nunua mwingine, kwa sababu afya yako ni bora kuliko malengo yako.
Kweli. Amen.
Kuliko wewe kujionyesha huko barabarani mimi ni msafi. Uwe msafi kweli kweli. Sasa unakuta wanaoshangilia akikupumulia hivi ananuka, akikusogelea ananuka.
Ndio.
Mwangalie anapolala pachafu,
Ndio.
Eh.
mwangalie nyumbani kuchafu, lakini wanakwenda wapi?
Ndio. Mbinguni.
Mbinguni.
Sasa sijaelewa kwamba haya ndio unyakuo unatokea hata kuoga hujaoga mchafu hivyo, kwa sababu hautaacha mwili hapo, unaenda nao, utaenda kuogeshwa sasa pale mlangoni ili uingie.
Ah. Tena.
Huwa nafika mahala unakaa unasema Yesu nisaidie, hawa nao nitawatoa huku chini huku niwalete kama nilivyomleta Sifa.
Bwana Yesu.
Mbona basi hii kazi ngumu?
Sana.
Najua nachoka.
Kwa sababu wenyewe wao wanavyoangalia naona machokora,
Ndio, bado sana.
Sana.
alafu ndo niende Ilala, niende Ilala nikamchukue na mwingine tena, naye nimlete Pasifa, nimtoe hapa Pasifa, tuendelee mbele.
Eh, ila eh, eh, mtoe kwenye uchokora.
Huwa kuna wakati wanasema Mungu nilikukosea nini? Hiyo ndo niwaambie, nawaambie tu.
Kweli, kweli.
Mimi mara nyingi huwa nasemaga Mungu nilikukosea nini ukanipa hii kazi? Kwa sababu hii kazi nadhani ulinipa, anatakiwa umpe mtu unayemchukia sana. Na kazi ngumu.
Ngumu sana, ngumu kweli.
Ngumu sana.
Ndio.
Sana sana sana.
Yaani mimi kuja kulala kwenye maeneo kama ya kwenu ngumu sana hiyo, ngumu sana.
Ndio.
Ngumu sana, yani kulala kwenye maeneo kama ngumu sana.
Ndio.
Mm.
Alafu Mungu anakuambia hii ndio njia ya kuwafundisha na kuwavuta wengine.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wahubiri wenu wakubwa hawezi kulala mazingira haya.
Mm.
Kweli.
Mnaoita wakubwa, na nimekwambia jana, nimekwambia hivi, katika unaojua wahubiri wakubwa Tanzania, sifa zote wanazoitwa nazo wakubwa, mimi ninazo.
Na zaidi.
Mm.
Mimi ninazo.
Amen.
Lakini kwa nini hawaokoi wengine kuwaleta juu? Ni kule kujitenganisha na wengine, kujifanya yeye ni bora sana kuliko hawa watu.
Kweli.
Amen, amen.
Nikwambia mimi kitendo cha kukaa haya mazingira yenu haya, Ni rahisi sana wewe kunisikiliza
Kweli.
kwa sababu nachukuliana na sura zenu mlivyo, na mimi naanza kuwa kama nyie. Unajua, mtu ukitaka kusikilize vizuri, uwe jifanye kuwa rafiki.
Amen.
Amen. Na Yesu hakuja duniani atuonyeshe maisha ya mbinguni yeye alivyo na uwezo. Alikuja kutusababishia uwezo alio nao yeye, sisi tuwe nao.
Amen. Amen.
Asante.
Na mimi huku sijaja kuwaonyesha show ya watu wa Mbeya au kikosi kazi wanavyohubiri. Nimekuja yale maisha ya kikosi kazi na vile Mbarikiwa alivyo, wewe uwe hivyo.
Amen.